Danieli sura ya 12 mstari wa kwanza na wa 4. Wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu mfano wake haukuwako tangu ulipoanza kuwako taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Bwana Yesu asifiwe. Kila atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umeandikwa kwenye kitabu gani? Cha Wananzengo? Halo?
Amen.
Halo? Mwambie jirani yako usilale. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka. Watafanyaje? Watafanyaje? Wataamka. Shangaa bibi yako ameamka. Halo? Pata picha hili hapa kwamba siku Yesu amekata roho, miamba imepasuka, makaburi yamefunuka, mwili watakatifu ikatoka, alafu akaingia mjini. So vijijini, akaingia mjini. Je, utampokea? Kama ni mume wako, kama ni mama yako, utampokea? Utampokea? Hizo story tu hizo. Mtaweza akafa hapo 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 akafufuka, mkakimbia wote. Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Tena wengi wa hao walao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine wapate aibu na kudharauliwa milele. Nakwambia hivi, ni bora uamke upate heshima ya milele kuliko aibu ya milele. Tenda haki, tenda mema, tenda mazuri. Mwangalie Bwana Yesu Kristo, kisima cha maji ya uzima. Yeye ni Baba, yeye ni msaada, yeye ni kimbilio, yeye ni tumaini, yeye ni kifuniko. Ni kweli kabisa, moyo wako umechoka, uoni kokote pa kushika, lakini nakwambia siku ya leo, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi akukumbuke, asikuache. Ni kweli kabisa, moyo wako umeinama, uoni cha kukimbilia wala cha kutumaini, lakini Biblia inasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, wakaa milele, wala hawatatikisika. Kristo Yesu akakuzunguke, akakuzunguke.
Amen. Amina.
Acha kuangalia mazingira mwanadamu, acha kuangalia mazingira wanadamu. Ni kweli kabisa, hata unachokitafuta wewe unaweza usikitumie. Baada ya miaka 100 utakuwepo, baada ya miaka 100 utakuwepo. Andike hesabu 2024, 2124 utakuwepo. Halo? Sasa hivi tuna miaka 20 na ngapi umekata tamaa? Hata 40 hujafikisha. Ukifikisha 100 wanafungua bati juu, unapigwa na jua. Halo? Wanakutoa nje, wanakuweka juani, wanakurudisha ndani. Halo? Hiki kizazi cha chips hiki. Udongo wa sasa hivi. Halo?
Amen.
Nasema hivi, Mungu ni za Mungu. Amekata kipande kidogo akatuandalia sisi makao. Amempa mwanae Yesu Kristo. Yesu Kristo ametuandalia sisi makao, mji mtakatifu, maskani ya Mungu pamoja na wanadamu, yaani Emanueli, yaani Mungu pamoja na wanadamu. Tutakaa na Kristo, tutamuona kama jinsi alivyo. Haleluya. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Usichoke kuongoza, wewe kiongozi. Mmenisikia viongozi? Mmenisikia viongozi? Msichoke kuongoza. Wewe ni kiongozi wa familia, usichoke kuiongoza familia yako. Wewe ni kiongozi wa jamii, usichoke kuiongoza jamii. Halo? Usichoke kuongoza. Useme mimi nimechoka jamani uongozi. Nasema hivi, Biblia inasema hapa hivi, Nao walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, nao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Halo, halo. Mwanzo 23. Kitabu cha Mwanzo 23. Mwanzo sura 23 kuanzia mstari wa kwanza. Basi umri wake Sara ulikuwa miaka 127. Bwana Yesu asifiwe. Yaani umri wa Sara ulikuwa ni miaka 127. Mgeukie jirani yako, mwambie utafika huko. Kwambiaje? Sara akafa. Halo.
Amen.
Sara akafa katika nchi ya Wakanani. Ibrahimu akaja akamlilia Sara na kumwombolezea. Akaondoka Ibrahimu kutoka mbele ya maiti wake. Halo. Ani Ibrahimu kaondoka kutoka mbele ya maiti wake. Huu mstari wa 3. Akasema na wazao wa Esi akinena, mimi ni mgeni ninayetembea kwenu, nipeni mahali pa kuzikia kwenu, pale pangu nimzike maiti wangu atoke mbele yangu. Halo, utatambuaje lini kaburi la Sara? Eti kama halina alama yoyote. Tunajua unabii aliopewa Sauli wakati ameenda kutafuta punda za mzee Kushi. Ule unabii aliambiwa hivi, utakapotoka ukaenda utakuta watu karibia kwenye kaburi la Raheli. Bwana Yesu asifiwe. Walijuaje ni kaburi la Raheli? Eti walijuaje? Wewe mchungaji unasema kwamba usijengee makaburi. Wewe kiongozi unasema kwamba usijengee makaburi. Walijuaje kama lile ni kaburi la Raheli? Halo? Eti walijuaje? Walijuaje? Naongea na watu, walijuaje? Halo? Walijuaje? Eti wewe mama walijuaje? Walijuaje? Eti kiongozi hapo walijuaje? Walijuaje? Eti bi walijuaje? Kama ile ni kaburi la Raheli. Alama gani walikuwa wameweka? Wameandika jina? Walijuaje? Nenda ukajengea kaburi la ndugu yako. Una uwezo ukajengea hilo kaburi. Bwana Yesu asifiwe. Naisha kukutana na hiyo imani anaambia usijengee makaburi. Hamjawahi kukutana nazo? Kwa kuwa bado mnatalii kwenye makanisa, tutakuja mkutane nazo. Basi siku hizi kuna watu ni watalii, kila kanisa yumo. Bwana Yesu asifiwe. Sio mbaya, lakini tunajifunza. Watu tunakwenda chekechea, shule ya msingi, hivyo mpaka chuo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.